Rudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu. Kama si leo, kesho; kama si kesho, kesho kutwa. Huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Asante.
Hayo yalikuwa maneno ambayo Ephraim Kibonde aliweza kuyasema kwenye msiba wa Ruge Mutahaba. Hakika inaumiza sana. Kuna vitu vinaweza kutokea ukadhani labda ni ndoto. Usikubali na wala usitake kuamini kabisa. Ni kweli tupu kuwa inaumiza, tena inaumiza kupita kiasi. Ni majonzi, masikitiko na machungu mazito kwa Clouds Media na Watanzania wote kwa ujumla. Habari mbaya za kuumiza na kushtua zilizotufikia muda huu zinadai na kuthibitisha kuwa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde amefariki dunia Mwanza. Taarifa za kifo cha Ephraim Kibonde zimethibitishwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na Clouds wenyewe. Inadaiwa kuwa Kibonde amefariki akiwa Mwanza, ambapo alianza kusumbuliwa na presha toka alipokuwa Bukoba kwenye msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, ambapo baada ya hali yake kuwa sio nzuri Bukoba alihamishiwa Mwanza. Taarifa hii pia imethibitishwa na page ya Clouds ambao wao wameposti na kuandika na nukuu, tukiwa bado na majeraha mabichi ya msiba wa mkurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kifo cha mtangazaji wetu Ephraim Kibonde kilichotokea alfajiri ya Machi 7, 2019. Tunamtukuza Mungu kwa maisha ya Kibonde na kumwomba yeye ampokee na kumpumzisha katika makao ya amani ya milele. Tutaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mwisho wa kunukuu. Vivyo hivyo mtangazaji mzoefu na mkubwa pia toka Clouds, Millard Ayo ameposti kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika na nukuu, mkuu wa mkoa wa Mwanza amethibitisha kwamba mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde amefariki dunia akiwa Mwanza. Alianza kusumbuliwa na presha toka Bukoba kwenye msiba wa Ruge Mutahaba na kuhamishiwa Mwanza. RIP Kibonde. Mwisho wa kunukuu. Ambapo pia huyo huyo Millard Ayo amepost Instagram screenshot ya maneno yale na kisha chini yake kuandika, Mungu pekee ndio anajua ilivyo kwangu na kwa wenzangu, kamwe sitasahau haya majeraha kamwe. Mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media, ikumbukwe vizuri kuwa Ephraim Kibonde ndiye aliyekuwa MC siku ya kumwaga na mazishi ya Ruge Mutahaba majuzi. Hakika inaumiza kwa kumwona mtu ambaye alimsindikiza Ruge juzi na yeye kamfuata leo. Hakika haya yamekuwa mapigo kwa timu ya Clouds, kwani pia tarehe 6 Machi baada ya kumzika Ruge, waandaaji wa vipindi walipata ajali mbaya na majeraha. Alafu tena tarehe 7 Machi tunapata tena taarifa cha kifo cha Kibonde. Inauma. Limo Media tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Kibonde kwa msiba huu mzito. Pia tunatoa pole za dhati kwa Clouds Media kwa kipindi hichi wakipitiacho, kwani kwao limekuwa ni pigo kubwa, hasa kwa watangazaji wenzake wanaonyesha ni jinsi gani wanavyoumia kwa jinsi wanavyoposti kama Millard Ayo na wengine. Mungu amweke sehemu sahihi Ephraim Kibonde na Mungu awape nguvu walioguswa. Usikae mbali na Limo Media, tutakuletea taarifa zaidi juu ya msiba huu. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 17 wa Limo Media. Asante.